Shilingi kwa mfano Tanzania inazidi kushuka thamani kwa sababu watu wanahangaika kutafuta dola kwa ajili ya kuagiza vitu muhimu kutoka nje ya nchi, na unafahamu hatuzalishi vitu vyote nchini.
Changamoto ya uhaba wa dola ya Marekani imesababisha athari ya kiuchumi katika nchi za Afrika na duniani kwa ujumla, huku Tanzania ikiwa ni miongoni mwa nchi inayokabiliwa na kadhia hiyo kwa kubainisha tatizo la kushuka kwa thamani ya shilingi. Viashiria vyenye kudhihirisha uhaba wa dola ya Marekani vimeendelea kuonekana ulimwenguni. Inaelezwa kuwa upatikanaji wa dola kwa ajili ya matumizi ya kuagiza bidhaa mbalimbali nje ya nchi ni mdogo katika nchi zote, ikiwekwa bayana mabadiliko ya sera ya nchi ya Marekani, vita vya Ukraine na Urusi pamoja na mabadiliko ya tabia nchi kuwa ni visababishi vikuu. Jiji la Mwanza limeshuhudia kongamano la kiuchumi lililoandaliwa na Chuo cha Benki Kuu ya Tanzania Mwanza, lengo kuu likijadiliwa tatizo la uhaba wa dola kupitia maoni na ujuzi wa wadau kutoka nchi mbalimbali.
Ni tatizo ambalo limekumba nchi nzima na dunia nzima, sio Tanzania peke yake, ambapo upatikanaji wa dola ni mdogo au ni haba katika nchi zetu zote za Afrika na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo matokeo yake shilingi kwa mfano Tanzania inazidi kushuka thamani kwa sababu watu wanahangaika kutafuta dola kwa ajili ya kuagiza vitu muhimu kutoka nje ya nchi, na unafahamu hatuzalishi vitu vyote nchini. Kwa vitu vingine tunaagiza kutoka nje ya nchi ambavyo huwezi kuagiza kwa shilingi, unatakiwa upate dola kwanza ili uweze kuagiza hivyo vitu. Kwa hiyo ndio uhaba wa dola ulipotokea. Kwa nchi zote, kwa sababu zijitoshelezi mahitaji ya ndani, lazima waagize nje, na kwa sababu dola yenyewe imekuwa ni adimu kwa sababu ya sera ya Marekani na vita ya Urusi na Ukraine na tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi duniani yamesababisha huu uhaba wa dola dunia nzima. Kwa tukasema tulete hii ajenda tuweze kuidiscuss kwa pamoja, tuangalie ni kitu gani ambacho Tanzania tunaweza kujifunza kwa wenzetu kwa ajili ya kutatua tatizo hilo.
Matarajio yenu ni nini sasa baada ya mjadala?
Madam mjadala wa leo, matarajio yetu ni kwamba tutapata maoni. Kwa mfano Zambia watatuambia wao wanalishughulikia vipi, Zimbabwe watatuambia wao wanashughulikia vipi, Misri watatuambia wao wanashughulikia vipi, Ghana watatuambia. Sasa tutakuwa tunajifunza na sisi kitu ambacho wanakifanya ili na sisi tuweze kukifanya. Kwa mfano wengine wanasema siku hizi wanaagiza vitu kwa kutumia dhahabu walionayo. Yaani wananunua mafuta kwa kutumia dhahabu walionayo. Kwa wanabadilishana mafuta na dhahabu. Tutawasikiliza wanao wanafanyaje kwa mfano. Lakini wengine wanasema tumejaribu kupunguza kuagiza vitu ambavyo sio vya muhimu sana katika nchi, ili sasa kusiwe na shida kubwa sana ya uhitaji wa dola. Kwa tutajifunza wao wanatumia mbinu gani ili na sisi tuweze kuzitumia.
Mapungufu kufuatia changamoto hiyo ya sasa ni matokeo yaliyopo nchini kwa kushuka thamani ya shilingi ya Tanzania.
Chuo cha Benki Kuu ni sehemu ya Benki Kuu ya Tanzania. Kwa yale majukumu ambayo ni makubwa, kwa mfano haba wa dola, kuna idara maalum au kurugenzi maalum zinazoshughulikia na kuweza kufanya majumuisho na kuweza kujadiliana pamoja na gavana na grupu lake kwa ajili ya kusolve tatizo hilo. Kwa sisi kama chuo hatujaweza kufanya utafiti wowote ule, lakini tuna wataalamu mbalimbali ndani ya Benki Kuu ambao wamefanya tafiti mbalimbali na kuangalia njia gani wazitumie. Kwanza, upatikanaji wa dola umeanza kupatikana tofauti na tulivyoanza. Sasa hivi sokoni kuna dola. Kwa hiyo zinapatikana, lakini kama nakumbuka gavana alihimiza kwamba kwa wafanyabiashara tujaribu kuagiza vile vitu ambavyo tunaona ni muhimu kuliko kuagiza kila kitu ambacho kinakula hela zetu za kigeni tulizonazo. Tuna hela kidogo za kigeni, lakini tunataka kuzitumia kuagiza vitu ambavyo sio muhimu sana. Kwa hiyo wafanyabiashara bado wanaaswa kwamba waendelee kwenda kwenye mabenki yao. Dola sasa hivi zimeanza kupatikana na tayari mizigo kutoka nje ya nchi imeanza kuingia kwa wingi kulinganisha na hapo zamani. Tanzania kwamba waendelee kuwa tulivu, shilingi yetu imeanza kuimarika, tumeanza kwenda vizuri, na hata mjadala wa leo utatuonyesha kwamba kwa Tanzania sasa angalau tuna hali nzuri. Tutasikia nchi za wenzetu nao hali yao ikoje, lakini kwetu sisi shilingi kwa kweli iko imara, haijaserereka kiasi hicho ambacho tulikuwa tunatarajia na dunia ilivyokuwa inatarajia. Kwa tuko imara vizuri sasa hivi.
Kwa wataalamu wa fedha na uchumi, hii ni hali ya kuogofya.
Kuna mambo mengi ambayo yanatakiwa yafanyike. Yote, one in short term, lakini vile vile in long term. In short term, serikali yetu na naamini a lot of efforts are being done ni kujaribu kuaccess masoko ya nje na kuweza kupata hela ili iweze kusaidia kucushion zile demand zinapotokea tuweze kuwa na uwezo wa kulipa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Nadhani kitu kingine ni kujaribu kusapoti zile entities ambazo zinaweza kuzalisha mazao ambayo yataondoa umuhimu wa kutumia dola kuagiza mazao. Kwa mfano mafuta ya kula, sukari, mbolea. Nadhani kuna vitu ambavyo tunaweza tukavizalisha internally vikakidhi maybe 90% ya demand ya soko na kuzuia kutumika kwa hela hizo kwenda kuagiza vitu ambavyo we can comfortably produce internally. Lakini kitu kingine ni kujaribu kusapoti ukuaji wa viwanda ambavyo vitakuwa vinazalisha kwa ajili ya kuexport kwenda nje, kwa sababu kwa sasa hivi kulingana na takwimu zilizopo, demand ya fedha za kigeni kutoka nje, sorry, demand ya fedha za kigeni kwenda kulipia vitu tunavyoagiza ni mara mbili ya tunachokipata kwa kusafirisha vitu tunavyozalisha hapa nchini. Sasa hiyo mismatch itakapoendelea kuwepo kwa muda mrefu linaendelea kuwa tatizo, na especially kama zile foreign market haziwezi kuleta hela kwa ajili ya investors na vitu kama hivyo, kwa kweli tatizo litakuwa sana. Lakini naamini kwa hiyo kutengeneza mazingira hayo, kwa mfano kujaribu kuvutia wawekezaji sana kwenye sekta ya madini, kwa sababu sasa hivi sekta ya madini ina contribute 30% ya inflow ya fedha za kigeni kutoka nje. Tukimanage kuimprove ika contribute 60%, tayari tatizo lile la mismatch litakuwa limepungua sana.
Fedha za kigeni zina kazi mbalimbali. Kwa kwetu hapa tunatumia kununua mafuta, kugharamia miradi mikubwa ya serikali na kadhalika. Kwa hiyo tumetazama kwenye research hii na kuona kitu gani kilichosababisha na njia zipi ambazo serikali imechukua kwa ajili ya kuaddress jambo hili. Mojawapo ni kutazama wakati wa COVID. Sababu kubwa ni wakati wa COVID. Baada ya ugonjwa wa Uviko 19 kulitokea na uhaba kwa sababu biashara zili slow down, kulikuwa hapana biashara zilizokuwa zinaleta fedha za kigeni, kwa hiyo ikaleteleza upungufu wa fedha. Lakini pia matatizo ya kiuchumi ya mdororo wa kiuchumi duniani nayo imesababisha kwa kuwa na upungufu huo. Kwa hiyo ukiwa na upungufu wa fedha kunatokea nini? Ukiwa na upungufu wa fedha za kigeni mara nyingi utapata matatizo ya kiuchumi kwa sababu utashindwa kulipia gharama zako za nje, miradi mikubwa ambayo inatekelezwa utashindwa kuilipia. Lakini kwa sasa kama nilivyosema tunazo na tumetazama vyanzo vya fedha za kigeni ambazo pengine labda kama tukiweza kuviimarisha tunaweza tukapata fedha zaidi. Na kwa uzoefu wangu bado kuna maeneo ambayo tunaweza tukafanya vizuri zaidi kupata fedha za kigeni. Maeneo hayo hasa ni biashara ya transit goods. Ukienda barabara hii ya barabara kuu ya kwenda Zambia, nafikiri wote mnaona magari makubwa yanayopeleka mizigo nchi za nje, Zambia, Congo, Malawi, Burundi, Rwanda, kote huko. Hizi ni fedha za kigeni kwa sababu ni transit, na kwa kweli gharama hizi zinalipwa kwa fedha za kigeni.
Hata hivyo, kongamano hili ni sehemu ya maadhimisho ya wiki ya mahafali ya pili ya chuo kikuu hicho, kikijivunia kutoa wataalamu ambao bila shaka ni miongoni mwa watakaoshiriki kukabili hali iliyopo ya kiuchumi. Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.